Ambacho aliweza kukiandika Loveness kupitia TikTok story yake hatimaye kimeweza kutimia, ijapokuwa mpaka sasa hivi bado kuna maswali mengi sana ambayo kila mmoja anajiuliza juu ya kile ambacho Loveness ameweza kukifanya kwa mujibu wa kile ambacho aliweza kukiposti. Sasa nina good news hapa kuhusiana na Loveness na mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia pia. Nadhani mtaenjoy zaidi na mtafurahi kuona juu ya hiki ambacho Love ameweza kukifanya, ingawaje pia nadhani mnaweza mkabakia pia na maswali mengi ya kujiuliza kwamba sasa ikoje ikoje issue. Lakini mimi nikukumbushe tu kwamba kama ni mmoja shabiki mzuri sana wa Loveness na unatamani kumuona akirejea tena, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakometisha sana. Lakini baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tena namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na master wako wote wa movie unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa ni muda mrefu sana tangu tumeweza kumshuhudia Loveness akirejea, amini akiigiza na Kelvin Khan. And of course alipoteaga akaja akarudi mara moja tu, alafu baada ya hapo akapotea tena. Tangu hapo hatujamuona tena kwenye movie yoyote. Watu wakawa wanajiuliza yuko wapi, mara kipindi kile ambacho alikuwa mjamzito na vitu kama hivyo. This time around imekuja kutokea kile ambacho alikiandika juzi kupitia TikTok story yake kwamba my wedding is going to happen soon. Aliandika just simple na hatukuchukulia kwa userious namna hiyo, lakini hatimaye kila alichokuwa amekiandika naona kama vile kimetimia. Sasa kwa tafsiri ya kila alichokiandika ni kwamba ndoa yangu itatokea siku si nyingi, ama itafanyika siku si nyingi. Lakini sasa licha ya kwamba watu walichukulia kwa namna ambayo ni kawaida sana, wakajua pengine ni utani na vitu kama hivyo, wengi wakawa wanamuuliza Kelvin au vipi. Kuna picha ile ambayo aliposti pia kwenye TikTok yake, na ilikuwa ni picha fulani inaonyesha kama vile anapigwa busu na jamaa mmoja. Ukimwangalia kama Kelvin kama sio Kelvin, kwa sababu ile picha ilikuwa imekatwa, lakini pia walikuwa kama kwenye ukumbi fulani hivi wa harusi. Sasa I don't know ile ndoa alikuwa amefunga na nani, na hii ukiunganisha dots na kila alichokiongea juzi utakuja kupata picha kamili ya kwamba ni ndoa, inaonekana ni ndoa kabisa, lakini amefunga ndoa na nani mpaka sasa hivi ndio kila mmoja anajiuliza swali, hajapata mpaka sasa hivi. Sasa nitazidi kukuletea updates nyingi hapa hapa uweze kufahamu kwamba yule aliyefunga naye ndoa ni nani na kama ilikuwa ndoa kweli au vipi. Lakini kama unatamani kwamba kuona amefunga ndoa na Kelvin, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapa ili updates ijayo na kukuletea basi uwe wa kwanza kabisa kuipata hapa. Na najua watu wengi mnatamani aweze kuwa amefunga ndoa na Kelvin. So kama ni miongoni mwa hawa watu, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, na nikipata update nyingine nitawaletea hapa hapa ili muweze kufahamu kile ambacho kimeweza ku happen. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, mpaka next video. Bye bye.